Zoezi hili tunalolifanya hapa ni zoezi zuri. Kama unafahamu, wakati wa Christmas ni wakati ambapo watu wanakula machalari kwa wingi, watu wanakula kuku, watu wanakula nyama, ndafu na vitu vingine. Kwa hiyo wanapopata nafasi hii ya kukimbia na kwenda kilomita 21, wengine kilomita 10, wengine kilomita 5, fursa hiyo inasaidia kunyoosha maungo na vitu vingine vya namna ile. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi naliona hapa ambalo ni mafanikio makubwa, linatuweka pamoja, tunajenga mshikamano, tunakuwa kitu kimoja. Ukiangalia ni watu wengi wanatoka katika wilaya Siha wamekuja hapa. Unamwona mkuu wa wilaya yuko hapa, sisi tuko hapa na wengine wote, mheshimiwa mbunge yuko hapa. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuweza kuonana na kuwa kama kitu kimoja. Ndani ya marathon hii ya Siha kuna ujumbe ambao umebebwa mle ndani. Kuna swala zima la kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu. Na kama ukiusoma mwongozo wa 5 wa mwaka 1972 unaainisha maadui wakubwa watatu. Adui wa kwanza ni adui wanatokana na ujinga, adui wa pili maradhi, na adui wa tatu umaskini.
Haya, mshangilieni jamani, huyo anamalizia hapo. Mnaona jamani, raha iliyoje ukimaliza namna hiyo eh?
Kwa maoni yangu, sisi hapa tunajaribu kukabiliana na hiyo adui wa pili maradhi.
Huyo anayemalizia ni diwani mstaafu wa kata ya Kirua.
So tunatoa elimu kwa wananchi wetu wajue namna ya kujikinga na ugonjwa huu wa kifua kikuu.
Oh jamani, ameanguka chini. First aiders mko wapi? Hao wanafurahia. Huyo hapana, huyo ni amefurahi tu, ni katika kujichangamsha.
Kwa hiyo tahadhari, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukiza, na kwa vile ugonjwa huu unaambukiza, ukielimisha watu, kwa mfano jamii yetu ni jamii ambayo inakunywa maziwa kwa wingi, wakijua kwamba wanakunywa maziwa wakati amechemshwa, linakuwa ni jambo jema zaidi.
Safi sana, amekimbia kilomita 10, bado anapiga push up. Hiyo mkimwongezea tena 10 zingine anamaliza huyo.
Kwa elimu inayotolewa hapa na kuangalia hatua za kuchukua, kula chakula kizuri, kuhakikisha kwamba unakaa katika diet, kunawa mikono, kuhakikisha kwamba unaoga vizuri na kuwa katika hali ya tahadhari, inasaidia sana katika vizuri.
Mheshimiwa diwani mstaafu huyo, hongera sana.
Hospitali ya Kibongoto ndio ambayo inashughulika na habari ya kifua kikuu, na ndio maana unaona katika marathon hii hospitali ya Kibongoto nayo imejihusisha na imehusishwa kwa kiwango kikubwa.
Yule mtoto kamkata baba huyo. Mzee, baba vipi, unakubalije wewe bwana?
Elimu inayotolewa hapa inasaidia kuleta badiliko la ghafla la kitabia, kwa maana namna ya kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu.
Yaani unakubali huyo jamaa anakuacha kweli?
Mimi hili naona ni jambo kubwa na ni jambo ambalo katika marathon hii imesaidia sana.
Na ikumbuke kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinapiga hatua na kuwekeza katika afya ya Watanzania, na sasa mashindano haya au mbio hizi zinalenga kwanza kuwajengea wananchi na washiriki afya, lakini pili, kila ambacho watapata kama sehemu ya michango kitakwenda kushirikiana pamoja na kuongezwa kwenye mfuko ambao utasaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa TB ama kifua kikuu. Na utaona kwamba serikali imewekeza, lakini pia wadau mbalimbali wanakuja na mbinu mbalimbali za kuongeza nguvu katika mapambano haya. Na haya ni mapambano ya Watanzania wote, ya wananchi wote, wana michezo wote ambao kwa umoja wetu na kwa nguvu moja tunakwenda kupata ushindi katika mapambano haya ambayo ni lazima tushirikiane na shikamane katika kufanikisha azma ya serikali, lakini na matakwa ya miili yetu na afya zetu, kisha kwamba tunakuwa na afya ambazo hazina matatizo, hazina migogoro inayotokana na TB. Ninadhani ni muda mwafaka na sasa ndio Siha imeanza. Tunadhani kwamba mashindano haya yataboreshwa mwaka hadi mwaka kuwafanya Watanzania wengi washiriki na hivyo kuongeza nguvu ya mfuko huo unaenda kupambana na magonjwa na gonjwa hili la TB ambalo kwa kiasi kikubwa mapambano ya serikali yameendelea kuimarisha na kuboresha na kufanya tatizo liendelee kupungua.
Mimi nafikiri haya mashindano pamoja na unaona hapa tunahamasisha TB na tunahamasisha watu kujilinda na kupima na kufanya mambo mengine, lakini kikubwa kwangu ni hamasa kwa nchi nzima kwamba ni muhimu kwamba tukafanya mazoezi, lakini vile vile tukafata zile taratibu za kukinga. Mnakumbuka wakati ule wa corona kwamba watu walikuwa wananawa mikono, watu walikuwa wana sanitize, watu walikuwa wanafuata zile hatua zote za usafi.
Amekimbia kwa muda wa saa 1 dakika 10 na sekunde 44.
Zile hatua za usafi hazikuwa na manufaa tu kwa ajili ya kujikinga na corona, lakini ukiangalia magonjwa ya kuharisha na magonjwa mbalimbali yaliweza kushuka kwa kiwango kikubwa sana.
Jamani, kilomita 21 hata gari alivyokimbia saa 1 kilomita 21.
Maana yake ni nini? Kwamba sasa ile tabia ambayo tulikuwa nayo kipindi kile cha corona cha kunawa mikono, kufanya usafi, kujikinga, kujiprotect kwa ajili ya mambo mbalimbali iendelee. Tufanye mazoezi, lakini vile vile tufate zile taratibu zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mengine.
Tunamsubiri wa pili, naona kama alikuwa ameachwa mbali sana.
Na ni wito kwa maafisa afya nchi nzima kwamba sasa waanze kuhamasisha Kuhamasisha tabia za afya za watu kujikinga.
Mmeona watu wanavyokimbia, sijui wanatumia petroli sijui nini.
Tukiweza tukijikinga, asilimia kubwa sana ya magonjwa yataweza kupungua. Tunapozungumza tuna magonjwa mengi ambayo sasa hivi yanasumbua, tuna pressure, tuna kisukari na magonjwa mengine mbalimbali, yote tutaondokana nayo. Lakini tufanye mazoezi, tufanye usafi, ni sehemu ya mila yetu na desturi. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kufanya usafi, mazoezi kama sehemu ya mila yetu na desturi, kufanya usafi.
Nimejifanya mazoezi, nimeanza kufanya mazoezi kutoka Januari mwaka huu 2020. Nilianza kufanya mazoezi kwa jitihada zangu zote nikishirikiana na kocha wangu Robert John. Kwa hiyo nilipambana kutoka Januari mpaka leo hii nimefikia hapa. Kwa hiyo nimekimbia mashindano ya Dodoma Marathon, nikakimbia mashindano ya Rock City, nikakimbia pia mashindano ya UDSM Marathon. Na leo nimemalizia mashindano haya ya hapa Kilimanjaro Siha. Kwa hiyo siri ya ushindi huu ni kujituma kwenye mazoezi. Hakuna ushindi ambao unapatikana bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo niwaambie wenzangu tufanye mazoezi ndio tutapata ushindi huu.
Mheshimiwa Naibu Waziri kaka yetu Daktari Mollel, mkuu wetu wa wilaya kaka yetu Onesmo, naibu waziri mstaafu na mkuu wa mkoa mstaafu kaka yetu Daktari mkuu wa Kibongoto, tunashukuru sana kwa ushirikiano mlionionyesha pale nilipopiga hodi kwenu. Ombi langu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimepata changamoto ya kutangaza Siha, naulizwa Siha ni wapi. Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa naibu waziri mstaafu, nachowaomba mbio hizi zijazo, Mheshimiwa naibu waziri, tunaomba tuletee makamu wa rais tukimbie naye Siha. Mheshimiwa Aggrey MWANRI, Jakaya Kikwete Bishop unamweza, tuletee aje Siha, ili tuweze kutangaza Siha zaidi na Siha ipate nafasi. Kama nafasi tunazo, kwa nini tusizitumie? Tuzitumie nafasi zetu. Muda unaweza ukapita tukajuta kwa nini hatujatumia nafasi zetu. Tuzitumie. Mimi nawaasa vijana wenzangu wa wilaya ya Siha tunyanyuke. Mimi nimehangaika nao sana hapa mpaka vijana wa scout wamekuja kusaidia. Tunyanyuke, tuwe wabunifu, tuwe tayari kujitoa, tuwe na moyo. Ukiwa na moyo, chochote unachofanya kwa nia utafanikiwa tu. Yaani nawaombeni sana, sina mengi sana. Ninakuomba naibu waziri, leo umeniambia maandalizi ya mbio zijazo yanaanza leo. Asanteni sana, nawatakia kila la heri na Mungu aendelee kutupa upendo na mshikamano, tutafika.